Umeisikia sauti ya kinabii na unasema nataka nimpe Yesu maisha, lisikuzuie. Filipo na yule towashi aliyekuwa chini ya Kandake Malikia wa Kushi walikutana njiani. Mungu alimtuma Filipo akapaishwa mpaka Azota, lakini alipaishwa Filipo kwa mara ya kwanza akakutanishwa na huyu towashi aliyekuwa na kiu ya kusikia habari njema. Hata wewe leo inawezekana kuwepo hapo ulipo unaponisikia, ni mpango wa Mungu ili uipate neema hii. Yule towashi alisimamisha gari lake akamwambia Filipo, halipo la kunizuia nisibatizwe, halipo la kunizuia nisimpokee Yesu leo, halipo la kunizuia nisijazwe Roho Mtakatifu. Na mimi nasema jioni ya leo, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, lisiwepo la kukuzuia. Ninataka niombe na wewe, isiwepo dini ya kukuzuia kumpokea Yesu, asiwepo mwanaume wala mwanamke wala mtoto wa kukuzuia usimpokee Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, atakaye kuokoa, atakayeokoa familia yako na uzao wa tumbo lako, atakaye kuponya afya yako. Lisiwepo. Unaweza kunyoosha mkono wako hata kama uko barabarani na uombe pamoja nami sala hii. Hakika kuna watu watakuona mjinga, watakuona umepungukiwa na akili, watakuona mshamba, lakini ina faida kwako, ina faida kwako. Kama mtu anakimbia uchi kwa sababu ameokota dhahabu, anakimbia, watu wanamcheka, hilo liko uchi, lakini anajua kesho nitakuwa bilionea. Kicheko chao hakitakuwa na hasara kwake wala faida kwake. Yeye analo lengo, na wewe uwe na lengo moja ambalo Mungu atakutendea katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen.
Amina.
Kama unanielewa sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema Baba wa mbinguni. Sema Baba wa mbinguni, ninakuja kwako leo. Ninakuja kwako leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana unisaidie kwa neema yako, kwa damu ya Yesu. Futa dhambi zangu, futa dhambi zangu kwenye maisha yangu, tengeneza moyo wangu kuanzia leo Bwana. Namkataa shetani na mambo yake yote, nakataa dhambi inizingayo kwa upesi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika tena kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Mungu, ninaomba unifanye mwanao kuanzia leo. Namkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo unibariki Bwana, unibariki Bwana, unipe haja zote za moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nimeokoka, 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 nimeokoka. Sema amen. Punguza sauti yako sasa. Kuanzia leo wewe umeokoka, umekuwa chombo cha Bwana. Unatakiwa kufanya jambo moja. Kwa kuwa sasa umeokoka, unapaswa kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Unapaswa kuanza kuhudhuria ibada katika kanisa la watu waliookoka. Ukiwa karibu na eneo hili, na kukaribisha kuja katika kanisa hili. Lakini ukiwa mbali au pengine unasafiri, basi kule kule unakokwenda ama mbali kule unakoishi, ikiwa utaona ni mbali kuja hapa, tafuta kanisa la watu waliookoka wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli, na uabudu hapo, na uyafuate mafundisho mazuri ya kupaya uzima, na utakuwa chombo kipya kwa Bwana na maisha yako yatabadilika. Lakini vizuri sana ukiwa ndani ya mji huu, vizuri sana Uje ujumuike pamoja nasi upate mafundisho ya uzima, na Mungu atakubariki sana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.